Navyokupenda. Hakuna mwanamke ambaye nampenda kama wewe. Nakwambia kweli, na ulivyo mrembo, naona unanipa vitu adimu, unanikosha mama. Nakupenda sana.
Kwa mkeo.
Ah, yule kashachoka, si unajua muda mrefu. Mimi nakupenda wewe.
Wewe unanidanganya.
Yule yupo yule wa nyumbani. Alafu maisha tunaspend mimi na wewe.
Hivyo.
Eh. Au unasemaje?
Sawa.
Kweli.
Yaani we mwanaume wewe, sijaamini hapa. Kumbe jana amelala kwa huyu mdada huyu, tena shoga yangu mimi. Wewe ni wa kuniseti na huyu binti huyu.
Eh, inatosha, inatosha, inatosha. Hivyo ukijiangalia unalingana na huyu.
Jamani. Huyu ananizidi tu weupe, kipi ananizidi mimi?
Unalingana na huyu?
Kipi anachonizidi?
Angalia nywele zako hizi.
Jamani.
Na rangi yako unaiona ile rangi, hiyo rangi. Hiyo rangi, angalia rangi hii, mashallah.
Mume wangu, si ulinipenda hivi hivi toka mwanzo?
Unaona? Unaona? Ya zamani hayo, ya zamani shapita.
Jamani, jamani wanaume nyinyi, hasa nakwambiaje, tunaenda kwa mjumbe.
Mjumbe gani?
Huyo mdada ndo tabia yake amezidi sasa.
Amezidi kwa nini?
Kuchukua wanaume wa watu.
Yaani huyu nampenda kuliko ninavyokupenda wewe.
Hasa hapo hapo utajua kama unampenda yeye ama unanipenda mimi.
Nitajua jua umwezi.
Sawa. Huyo mdada ataondoka hadi kwa mjumbe.
Na jilinganishe kwanza wewe, jilinganishe. Kwanza hebu mgeuka tuone.
Anachonizidi nini huyu?
Hamna kitu huko, hamna kitu, hamna kitu.
Anachonizidi nini huyu jamani?
Angalia.
Mume wangu mimi ni mzuri kuliko hata huyu mume wangu.
Angalia, hamna, wewe sio mzuri, sio mzuri. Wewe kwanza mweusi, huyu mweupe.
Jamani.
Eh.
Ndio unanifanyia unaniwezesha mbele ya huyu binti huyu mume wangu. Kinachofuata hapa mimi mdada nenda naye kwa mjumbe.
Kumbe ni binti.
Haiwezekani kuniwezesha mbele ya udada huyu.
Mtajuana wenyewe, mimi sala.
Wewe twende. Dada twende, twende.
Tayari.
Kumbe tabia yako ya kuchukua na mume wa watu.
How are you?
Fungua mlango wa mjumbe. Sasa mjumbe, nimekuja. Twende leo tukaongee.